Na tumsifu Yesu Kristu, na karibu sana mtazamaji wa Jugo Media katika kipindi chako pendwa kabisa. Kipindi ni kile kile, lakini mtangazaji pia ni yule yule na magazeti bado ni yale yale. Naam, basi uko nami Dismas Moses katika uchambuzi wa magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, na tunayo magazeti yetu tayari mezani. Lakini kabla ya kuanza kurasa hizi za magazeti, basi nikukumbushe mtazamaji wa Jugo Media kuweza kuendelea kuitegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipotoa. Na nikukumbushe kuwa tunachangia kwa kutumia mitandao yote, nikimaanisha mitandao ya Vodacom, Airtel, Halotel pamoja na Tigo na mitandao mengine. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kuitegemeza Jugo Media, lakini pia nikusihi uendelee kufuatilia na kuitizama Jugo Media pekee, kwa maana habari zote za kanisa Katoliki utazipata mahali hapa. Lakini pia nikusihi wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel yetu kuweza kubonyeza hiyo button ya subscribe, itakuwezesha kuweza kutupata kwa urahisi zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia wewe kwa urahisi zaidi. Basi tuwe wote katika kurasa hizi za magazeti, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi naona habari kubwa kabisa inasema mauaji ya wanandoa tishio, Askofu Msoganzila akemea, asema ni kinyume na mpango wa Mungu. Habari inatoka ukurasa wa 4. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Rulenge Ngala kuadhimisha jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji, huku habari nyingine ikisema waamini jimbo kuu la Dar es Salaam washiriki warsha uwanja wa Mkapa, na ilikuwa ni weekend iliyopita katika viwanja vya Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mambo yalikuwa ni moto kwelikweli. Tusubiri tutaona vizuri. Lakini pia nikiendelea makala ukurasa wa 12 nasema yafahamu magonjwa 14 yanayodhoofisha ustawi wa ndoa na familia. Lakini habari nyingine ikisema kituo cha hija Ifucha jimbo kuu la Tabora chazinduliwa. Na nikamilishe habari za mbele na habari picha inaonyesha picha ya mkuu wa majeshi CDF mstaafu Venance Mabeyo akishirikiana na kukata utepe na askofu wa jimbo kuu Katoliki la Tabora Mhashamu Paulo Ruzoka na askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga kuashiria uzinduzi wa kanisa la hija la Ifucha jimbo kuu la Tabora. Hii inanihitimishia kurasa za mbele, na sasa niziinue kurasa za ndani, na nikianza na ukurasa wa pili wa gazeti la Kiongozi. Habari inasema Kardinali Parolin, mataifa yalinde utu, haki na heshima ya ubinadamu na kuweka silaha chini. Anasema ni katika hotuba yake kwenye mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa UNGA 77. Lakini pia nikiendelea habari kurasa wa 3, habari inasema parokia ya Tabata Kisiwani yaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Padre Pio, asisitiza wazazi juu ya malezi na ulinzi wa watoto. Nikiendelea pia habari nyingine ikisema Askofu Ndizeye, wa seminari walelewe vizuri ili kupata mapadri watakaotoa mafundisho sahihi. Huku habari nyingine ikisema Askofu Sangu awatunuku shahada ya heshima ya ukatekista wa jimbo la Jenerali Venance Mabeyo na mkewe. Ikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema jimbo Katoliki Bukoba lajivunia parokia ya Rutabo. Hongereni sana wana Bukoba. Nasikia tu majina yenyewe, haina haja ya kuuliza ni wapi hiyo. Bukoba kuchele. Lakini pia nikiendelea makala ukurasa wa 13 inasema wanandoa wanao utume maalum katika familia ya Kikristo. Hii inanihitimishia kurasa zangu za ndani za gazeti la Kiongozi, na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na kurasa za mbele, habari kubwa kabisa inasema Askofu atema cheche. Habari inatoka ukurasa wa 4, na nikinukuu anasema Askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amewasihi Wakristo kufahamu kwamba neno kutabaruku sio mzaha, kwani ni jambo zito. Cheche hizo tutazipata kurasa wa 4. Ni cheche zipi? Na cheche hizi zilitemwa, nikumbuke ilikuwa ni kwenye warsha ya walei ya jimbo kuu la Dar es Salaam iliyofanyika Jumamosi wiki iliyopita. Kwa hiyo subiri tuone mambo mazuri yanakuja. Lakini pia nikaendelea ukurasa wa 8, habari inasema Putin atishia kutumia silaha za nyuklia, huku ukurasa wa 3 habari ikisema wahandisi wapewa mtihani kutatua changamoto vijijini. Kiendelea pia habari ukurasa wa 2, kanisa parokia Kibiti ratabarukiwa. Hongera sana kwa wana Kibiti. Lakini pia nihitimishe kurasa za mbele na habari picha inaonyesha picha ya askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akiteremka jukwani baada ya kuongoza adhimisho la misa takatifu ya warsha iliyoandaliwa na walei na kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kulia na kushoto ni askofu msaidizi wa jimbo Mhashamu Henry Mchamungu. Hii inanihitimishia kurasa za mbele, na sasa tuingie kwenye kurasa za ndani, na nikianza na ukurasa wa pili, habari inasema askofu atabaruku kanisa Kibiti, huku habari nyingine ikisema paroko Vituka Awaapisha viongozi wa jumuiya. Ukurasa wa 3 habari inasema maafisa habari wapewa mbinu za kiutendaji, huku habari nyingine ikisema wahandisi wapewa mtihani kutatua changamoto vijijini. Na niendelee pia na habari kutoka ukurasa wa 4. Habari inasema askofu aomba Wakristo kuwajali wahitaji, huku ukurasa wa 5 habari ikisema ukiangukia makucha ya shetani toka kwa kusali. Haya anasemwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Beatus Kinyaiya OFM Cap. Anasema ukiangukia makucha ya shetani toka kwa kusali. Basi niendelee pia na habari nyingine inayosema waamini wahimizwa kujitoa kuwajibika, habari kutoka ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 6 habari inasema wito wa utawa si wa kujivunia. Wito wa utawa si wa kujivunia kabisa kabisa. Lakini pia nikiendelea habari kutoka ukurasa wa 6 inasema Putin atishia kutumia silaha za nyuklia, huku habari nyingine ikisema wajadili maana ya kuungama na matokeo yake. Sijui kama mtazamaji wewe huwa unaungama ama tunaishiishi tu kwa mazoea. Naam, basi tuendelee pia na habari kutoka ukurasa wa 11. Habari inasema mradi wa maji wavinufaisha vijiji 12 Gairo. Tupongeze sana serikali yetu inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaona jitihada ni kubwa kwelikweli katika kufanikisha baadhi ya mambo, kutatua kero mbalimbali kwa wananchi. Kwa hiyo tuwapongeze sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwabariki. Lakini nihitimishe kurasa za ndani na makala ya watakatifu, Mtakatifu Francisco wa Asizi na maajabu ya kuita wanyamapori na ndege. Hii inanihitimishia kurasa zangu za ndani za gazeti la Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, na tuendelee na kurasa za michezo na burudani. Lakini kabla ya kuanza kurasa za michezo na burudani, nikukumbushe tu kuwa wajanja wote na wote wenye mapenzi mema wanaendelea kuichangia Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635. Kwa hiyo nikusii nawe uendelee kuichangia na kuitegemeza Jugo Media. Na basi turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa hizi, habari kubwa kabisa inasema TFF ifunguke zaidi kiutendaji. Lakini pia habari nyingine ikisema vilabu hivi vijipange kikamilifu CAF. Taka kuvifahamu vilabu hivyo, gazeti la Kiongozi kurasa za michezo na burudani. Lakini pia nikamilishe kurasa za michezo na burudani gazeti la Kiongozi na habari inayosema waamuzi wanatambua thamani walionayo. Waamuzi, je, mnatambua thamani mlionayo? Au mmekuwa mkichezesha tu mkiamulia baadhi ya mechi kwa mazoea? Kwa hiyo mnapaswa kuifahamu thamani yenu katika michezo. Basi niendelee na kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na habari kubwa kabisa inasema walei masista waibuka kidedea. Hii ilikuwa ni katika mechi michuano iliyofanyika katika wiki iliyopita, weekend iliyopita Jumamosi kama ya leo, wiki iliyopita tarehe 24 katika viwanja vya Benjamin William Mkapa, ambapo kulikuwa na mtanange mzito kati ya timu ya masista pamoja na walei wa kike, lakini pia walei wa kiume pamoja na mapadri. Ilikuwa ni nusu kwa nusu, kwa maana kwenye warsha iliyopita ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa kwanza, mapadri waliwatandika walei bao 1-0, lakini katika mtanange wa wiki warsha hii iliyopita tarehe 24 tumeona walei nao wameona kwamba haiwezekani, wakaamua kuwatandika mapadri mabao 3-1. Kwa hiyo lakini pia kwa masista tuliona wao mtanange ulikuwa mzito kwelikweli, mambo yalikwenda mpaka kufika dakika za mwisho, dakika 90 mpira ulikwisha bila bila, lakini ikabidi wapige penati na kwenye penati masista waliibuka kidedea. Kwa hiyo upande wa wanaume walei wamechukua kombe, lakini upande wa wanawake masista wamewakilisha vyema. Na yote haya yalipatikana siku hiyo katika warsha ya waumini wa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo nikusihi sana, na ukitaka kutizama na kufuatilia maadhimisho hayo ya warsha hiyo yanapatikana hapa ndani ya Jugo Media pekee, kuanzia mwanzo kabisa wa adhimisho la misa takatifu lililoongozwa na Askofu Mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi akiwa na wasaidizi wake Henry Chamungu pamoja na Stefano Musomba. Lakini pia kulikuwa na michezo mbalimbali kama hivyo mechi, kulikuwa na ngoma pale, kulikuwa na matukio mbalimbali ambayo yalijiri siku hiyo. Kwa hiyo ukitaka kuyapata yote kwa pamoja ni ndani ya Jugo Media pekee. Kwa hiyo nikusii uendelee kuifuatilia Jugo Media. Basi nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hiki. Nikushukuru sana wewe ambaye bado uko nasi wana Jugo Media, tunaendelea kukuletea matangazo kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hiyo nikusii uendelee kufuatilia, lakini pia nikusii wewe ambaye bado huja subscribe kwenye chaneli yetu, nikusii uweze kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe.
Hiyo itakuwezesha wewe kuweza kutupata kwa urahisi zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa urahisi zaidi. Lakini mwisho nikukumbushe kuendelea kuichangia na kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipotoa. Nikushukuru sana kwa kuwa nami. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Kisoki. Hadi tena wakati ujao, kwa heri.